Unajua mimi ni Simba ukiacha, yani tofauti yangu mimi na mtu mwingine, mimi nina passion na club, na passion na football. Unajua sio swala la kusema tu na lakini ile passion, una mtu wa mpira, yani nazungumzia kitu ninachokijua. Yani kokote utakaponipeleka siwezi kufit kuliko nitakavyofit kuisemea klabu ya Simba, sio kuisemea klabu nyingine, kuisemea kwa sababu naijua. Yani nazungumzia kitu ninachokijua. Yani ukiniambia Simba unitajie kikosi cha mwaka 74 ambapo mimi sijazaliwa, nitakutajia na mechi na uwanja na magoli na dakika. Ukiniambia 1981 mlivyocheza na Yanga mkafungwa na Juma Mkambi, nitakutajia tulifungwaje, listi ilikuwa, yani naijua. Ukinitajia katibu mwenezi wa Simba mwaka 83 nitakutajia. Ukiniambia katibu mkuu wa Simba 87 baada ya kuondoka Ngonya nitakutajia mzee Kavinga. Yani nasemea kitu ninachokijua, ndio tofauti yangu mimi na wengine. Hilo la kwanza. Lakini la pili, nitumie fursa hii kuambia, yani wala singojee niulizwe. Guys, hizi ngoja.
Kuwa free, kuwa free.
Mimi naomba wasemaji wenzangu wote kwenye vilabu vyote, msiniangalie mimi, mziangalie vilabu vyenu. Hiyo ni changamoto kubwa niloiona kwa wenzetu wa Young Africans. Yaani sikutaka mahali nijibu, lakini nitaka niweke vizuri kwa sababu mimi napenda kuona vilabu vyote vinakwenda katika mstari mzuri. Wala usimwangalie Haji anasema nini wala anafanya nini. No mara kwamba mimi ninachokifanya wewe hakikufurahishi, fanya kwako wewe kinachokufurahisha. Yaani wewe ufanye kinachokufurahisha na uisaidie klabu yako. Unajua watu wanachukulia usemaji, yani wanaangalia Haji, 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 Haji. Unaajiriwa kwa ajili ya kuisaidia klabu yako, hujaajiriwa. Mimi siamini kama Msola, Dr. Msola amemwajiri mtu kwa ajili ya kuja kupambana na Haji. Kwa sababu mimi kwanza yule ni mzee wangu, baba yangu, yani ni rafiki mkubwa sana wa mzee wangu na nyinyi wote mnafahamu. Lakini yule namfahamu mimi nikiwa mdogo, wakati alivyokuwa sana Pan Africa, nimefanya kazi kwenye uandishi, nimemkuta kocha wa timu ya taifa. Hajaajiri watu pale Yanga kuja kushindana na Haji. Ameajiri pale watu kuimarisha Yanga katika idara ya habari, kuleta hamasa. Ndio maana cheo kimoja wamekigawanya mafungu mawili, huku na huku, akiamini kwamba Yanga nao watakwenda vizuri. Lakini unapewa kazi, Haji sio professional. Mimi nitakuuliza professional maana yake nini? Unaponiambia mimi sio professional, ni very senior kwake. Kwa mtu yani huwezi professional upi? Haya, mtu unaenda kuhoji mpaka why Haji, mbona zamani Juma Nkamia alikuwa katibu mwenezi, haiti watu uwanjani. Soko la sasa la mpira linahitaji promotion. Hakuna mpira wa sasa hivi ukakaa nyumbani kwako Simba na Yanga wanacheza bila promotion. Ndio maana Azam na vipindi vingi sana ambavyo vinatusaidia kwenye promotion. Watu bila kushawishiwa kwenye social media, bila kufanya media tour, mpirani watu hawaendi. Nilikuwa naambia Jabiri kabla kipindi, zamani Sikinde au Msondo wanapiga pale Amana au DDC Kariakoo, au kuna picha ya Ilza Mkameo, hakuna mahali panaandikwa zaidi ya lile tangazo la gazeti la Uhuru. Lakini leo huwezi kufanya densi Twanga Pepeta au sijui FM Academy bila promotion. Ndio mahitaji ya soko la sasa la burudani na michezo. Diamond Platnumz, mwanamuziki mkubwa kabisa Tanzania, hawezi kufanya muziki eti akisema Diamond tu kimya kimya kimya. Hapana, wanafanya promotion. Na Simba na Yanga lazima zifanye promotion. Kama hutaki, eti unaona ile ni jambo jipya alipo, ili mradi tu kwa sababu Haji ndo alilianzisha ukaona kama unamuiga Haji, Yanga haitaisaidia. Yanga wanataka watu waone uwanjani. Yanga wanataka mapato waone uwanjani. Simba wanataka watu waone uwanjani. Lakini mpira, mchezaji pale anapokuwa pale akishaona wale watu wale, haki ya Mungu anachanganyikiwa. Mimi nakupa mfano mechi ya Simba na Nkana Red Devils. Wachezaji wanapotoka changing room pale, Mkude ananiuliza, kishawaona watu kabla mechi haijaanza wakati wanafanya warm up, lakini wakati wanarudi mimi nilikuwa napita kwenye corridor, akaanza watu washafika, full house. Nikaambia full house. Nikaambia full house. Hebu imagine, anauliza full house, uwanja umetapika wote. Unajua maana yake nini? Inaongezea spirit kwenye timu. Sasa wenzetu badala ya kukaa kuzungumzia mikakati ya namna atakavyoisaidia idara yake, unatumia muda mwingi, Haji sio professional, Haji sio hivi, Haji sio hivi, sisi professional. Mimi sio professional, lakini nani ananiweza? Kwenye level ya usemaji mimi ni alpha na omega. Kwenye mpira wangu uniwezi. Useme utakavyosema. Mimi kwa sababu nishafanya. Naweka prove watu kafanye, usitake kushindana na mtu, kafanye niliyofanya mimi au fanya zaidi yangu. Mimi kuna siku Simba nitaondoka, siwezi kukaa milele. Lakini atakayekuja Aje kufanya zaidi. Watu wana Simba wanapenda klabu yao, wana Simba wanataka kujua maendeleo ya klabu yao, wana Simba. Alafu unachukulia utani wa Yanga na Simba kama vile ni vita. Ngoja niwaambie, katika kitu ambacho mimi najivunia mpaka sasa hivi, nimerejesha upya utani wa Yanga na Simba. Unajua faida zake kinchi? Nchi ina utulivu. Simba na Yanga leo imerudi kama miaka 70, sio vita. Mechi inachezwa, watu wanacharurana, lakini hapigwi mtu kibao, hatukani mtu, hakamatwi mtu, sijui hapigwi virungu. Nini? Spirit ya utani wa jadi imeimarisha klabu hizi.
Haji,